Karibu Tuzo Online.
Nasema nini kifanyike kusaidia maboresho ya miundombinu kwenye mchezo wa soka yaendane na matakwa ya kibiashara. Hebu kwanza tuungane na mwenzetu Nasibu Mkoma kutoka pale Azam Complex, ambaye yeye anatupa taarifa zaidi kuhusiana na mchezo wa Azam dhidi ya Simba ambao umemalizika kwa sare.
Alex, dakika 90 za mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba Sports Club zimemalizika kwa sare ya bao 1-1, mabao yote yakiwa yamepatikana kunako kipindi cha kwanza cha mchezo, ambapo Azam walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Rogers Kola, wakati pia Simba wakasawazisha kupitia kwa kapteni wao John Raphael Bocco ambaye amekuwa na mfululizo bora tangu arejee katika majeraha ambayo yalikuwa yanamsumbua kwa muda mrefu na kitu ambacho kilimfanya kwa muda asifunge kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini tangu arejee amekuwa na mwendelezo bora na mzuri kwake. Nipo na Priva Abiudi Shayo ambaye pia tumetazama dakika 90 hapa katika dimba la Azam Complex. Bwana Priva Abiudi Shayo, Azam FC walikuwa bora sehemu gani kwa siku ya leo ikapelekea wakapata sare katika dimba lao la nyumbani, lakini mnyama Simba wapi ambapo amekosea ama wapi ambako hii leo alikuwa bora na yeye?
Azam hajashinda, Simba hajapoteza. Ni mechi ambayo imeonekana kutoshana nguvu kwa timu zote hizi mbili, hasa ukizingatia namna ambavyo walicheza. Walimu wote walikuwa wanapishana dakika kadhaa. Kuna wakati utawaona Azam walikuwa wanamiliki mpira vizuri, kuna wakati Simba utawaona walikuwa wanafanya vizuri. Nadhani kuna changamoto kadhaa tu ambazo naweza nikaziona kwa akili yangu ya haraka haraka nilichokiona kwa upande wa Simba, hasa kipindi cha pili. Pengine mwalimu Pablo angeacha zaidi washambuliaji wawili uwanjani, kwa sababu tayari ulishawaona Azam hawana mshambuliaji ambaye anasumbua. Tayari Kola ameshaondoka, walikuwa na Chilunda, lakini kama uliwaangalia kwa haraka haraka baada ya kuingia Never Tigere ni kama walihitaji zaidi kuupoozesha mpira, na hata ukiangalia kipindi cha pili kuanzia dakika 70 Azam walikuwa na game plan ya kutaka kuupozesha mpira. Kwa hiyo kwa haraka haraka Pablo pengine nilitegemea angeongeza mshambuliaji wa pili katika box la Azam, na hasa ukiangalia Azam leo asilimia kubwa ya mipira ya juu ambayo ilikuwa ikipigwa hasa crosses za ukona, mara nyingi ni Simba walikuwa wanawini wao, aidha itoke nje au wakosee wenyewe, lakini asilimia kubwa ya mipira ambayo niliona ilikuwa inapigwa juu kwa upande wa lango la Azam, Simba walikuwa wanaiwini. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kama John Bocco yupo na alikuwa anawini mipira mingi na tumeona hata goli alofunga la kichwa, maanake ulikuwa unamhitaji aidha Meddie Kagere kuja kuongeza nguvu katika eneo hilo, kwa sababu tayari katika eneo la ulinzi la Simba halikuwa linasumbuliwa kama ambavyo Rogers Kola alikuwa anasumbua kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza of course Kola alimpa mechi ngumu sana Inonga. Kwa hiyo tayari kipindi cha pili safu ya ulinzi ya Simba ilikuwa imerelax, hakukuwa na sababu ya kuingiza viungo washambuliaji pembeni, kulikuwa kuna haja ya kuingiza mshambuliaji wa pili kwa ajili ya kwenda kucheza mipira ile ama kuweza kuongeza nguvu katika eneo lile. Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu ambayo nimeiona, lakini kwa upande wa Azam naona mwalimu alikuwa na option chache sana katika maeneo ya muhimu, hasa eneo la mshambuliaji. Tumeona alikuwa na option ya mtu kama Chilunda ambaye kwenye mechi kama hii huwezi kuamini kama anaweza akakupa matokeo asilimia kubwa, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji zaidi mtu ambaye anaweza akapambana katika eneo lile la ushambuliaji, kwa maana kuweza kumpita Inonga pamoja na Onyango. Lakini kingine ambacho nimekiona ukiacha option ya washambuliaji ambayo kocha wa Azam alikosa kiasi cha kuingiza kiungo wa pembeni au kiungo mshambuliaji kwenda kucheza eneo hilo.
Azam wanapoteza michezo ambazo tunaweza tukasema kwamba ni michezo ya timu hizi za kati, lakini inapokutana na timu kubwa inakuwa inaweka kigingi na inapambana kama ambavyo imefanya hii leo. Imepata alama moja katika mchezo huu ambao umetoka sare ya bao 1-1. Nini ambacho namna ambavyo umewatazama Azam FC kinawasumbua kwa msimu huu? Timu za kawaida, timu za daraja la kati wanafanya vibaya, timu ambazo kuanzia daraja la juu Simba, Yanga, Azam, unaona kwamba kuna kitu ambacho wanakionyesha kama wanataka kitu.
Mechi ni mechi kubwa. Unajua unapocheza na timu kubwa huwa motivation zinaongezeka kwa kiasi kikubwa, na wanacheza hivi kwa sababu ni big games. Unajua hata Manchester United licha ya kwamba ilikuwa inashuka kiwango siku hadi siku, lakini kwenye big games huwa walikuwa wanaweza wakafanya kitu, wanaweza wakapata sare, wanaweza wakashinda. Kwa hiyo hiki ninachokiona ni mentality ya big games, sio mentality ya form yao. Unajua kuna mentality ya form yao kwa maana namna ambavyo wako. Na ukitazama Azam, hata leo nilikuwa naongea na Jechi miongoni mwa mabosi wa Azam, akaniambia Privo ametupiga sana kwamba tunaruhusu magoli mengi. Nikamwambia yes. Ukitazama kwenye takwimu Azam mpaka sasa hivi ameruhusu magoli 25, Mbeya Kwanza ambaye anashikilia mkia ameruhusu magoli 23, manake kuna shida kwenye safu ya ulinzi ya Azam. Na hata leo Mkoma, kama uliangalia vizuri, Kuna muda ambao wachezaji wa Azam huwa walikuwa wanapishana kwenye kwenda kucheza mpira, yani nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Wamecheza mabeki watatu wakati wawili wa pembeni, maanake mabeki watano, lakini bado hawakuwa wanacheza mipira ya juu kwa urahisi au vyema, lakini vile vile hawakuwa wameonyesha maelewano mazuri baina ya wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo naweza nikasema shida kubwa kwa Azam pia ni katika eneo la ulinzi, ndio ambalo limechangia kwa kiasi kikubwa kuruhusu magoli mengi.
Alex.
Lazima uwe na defenders ambao wanaweza wakaja kucheza kwa aina zote tatu, kwa maana ya zonal, man to man ama combined marking, kwa maana ya kwamba watakapoingia uwanjani watabadilika kulingana na namna ambavyo Simba watakuja kucheza. Kwa hiyo inaonekana ni namna ambavyo mwalimu aliwasoma vizuri Simba kwa ile kwenye ule ubora wao. Lakini Simba kwa namna ambavyo wameapproach mchezo, mwalimu Pablo, moja kati ya vitu ambavyo alizungumza ni changamoto. Alisema kwamba changamoto ya Simba wana struggle kwenye mechi kubwa kama hizi ambazo unahitaji wapate matokeo. Kwenye mechi kubwa Simba dhidi ya Yanga wamecheza mechi tatu hawajafunga bao lolote. Dhidi ya Orlando wamefunga bao moja, dhidi ya Berkane wamefunga mabao mawili kama sikosei. Dhidi ya Azam leo wamefunga bao moja. Hii ina maana gani? Mwalimu Pablo, mmoja kati ya kitu ambacho alikuwa na communicate ni kwamba bado kuna changamoto kwenye eneo la ufungaji. Bado Simba inakosa striker ambaye anaweza kuguarantee mabao mengi. John Bocco ndo anarejea kutoka kwenye majeraha, anaonesha ana kitu, lakini bado John anahitaji fitness ya kutosha ili aweze kukupa macho anakupa. Kwa hiyo ikawa imemlazimu mwalimu wakati mwingine kuidedicate game katika eneo la kiungo. Alikuwa anahitaji mabao kutoka kwa wings, alikuwa anahitaji mabao kutoka kwa midfielders ambao kwa hivi karibuni wamekuwa wakimpa mabao. Sasa ukidedicate mabao kwenye midfielders ama wings, kama timu pinzani itakuwa na uwezo wa kublock vizuri mashambulizi ya timu kutokea pembeni, kuiblock timu katikati, that means inakuwa kazi kwa striker. Kwa hiyo John Bocco amefunga bao kutokana na experience, na Kapombe ni experience ambao wamekuwa nayo, wamepata ile bao. Lakini ukitazama bao la Azam lilikuwa ni teamwork, wamegusa wachezaji takriban watano, bao linaenda kufungwa na Rogers Kola. Kwa hiyo to me naona imepatikana sare kutokana na kwamba kuna vitu vingi, ina vitu vingi. Simba walikuwa na deserve matokeo kwa namna ambavyo walitengeneza nafasi. Kuna nafasi ya Peter Banda, kuna nafasi ya Pape Ousmane Sakho, lakini bado alishindwa kuziconvert. Tunarejea pale pale tu kwamba mwalimu alikuwa anazungumza kuhusiana na safu ya ushambuliaji ambayo imezidi kumpa wakati mgumu kwa nyakati kama hizi ambazo amejaribu kuzipitia. Kwa hiyo ilikuwa game nzuri sana Luambano. Kwa hiyo ukiniuliza swali kwa nini wameonesha game imeisha sare, ni ubora wa walimu, wamefanya kazi nzuri, lakini pia wachezaji wametafsiri kile ambacho mwalimu anakihitaji. At the end of the day ni moments. Azam wamepata moment moja wametengeneza bao. Simba wamepata moments nyingi sana, wamefunga bao moja.